Taarifa zaidi za mbiu ya KTN katika sehemu yetu ya pili. Muungano wa wasanii hapa nchini leo wamejitokeza na kuunga mkono mapendekezo ya bodi ya haki miliki ya wasanii yani KECOBO hapo jana. Katika pendekezo hizo ni ukusanyaji mrabaha wa wasanii kupitia eCitizen na vile vile kuchunguzwa kwa wakuu wa mashirika hayo na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC na idara ya upelelezi DCI. Wasanii hao pia wametaka mkurugenzi mtendaji wa shirika la haki miliki ya muziki Daktari Ezekiel Mutua kujiuzulu.
We are saying wasanii wamedhulumiwa kwa muda mrefu. Tuko hapa kusema tunataka accountability na pia kumwambia mtu yoyote, kiongozi yule wa CMO yoyote, haiwezi kawa wakati unafyonza pesa za wasanii bila kuulizwa, wewe unahudumia raia, lakini ikifika wakati wa kujibu maswali unasema wewe ni private entity.
Tunaomba parliament, kuna kitu inaitwa Copyright Act Amendment, na hiyo ndio inaenda kutusaidia sisi kama wasanii. Hata venye tunaongea hivi hakuna kitu itafanyika kama chairman wa committee anaitwa Dani Wanyama, Honorable Dani Wanyama, na committee yako. Tunakuomba kama wasanii, wakati KECOBO inaleta hiyo kitu inaitwa Copyright Act Amendment kwa parliament, na tunaomba pia president tusaidie, we need this thing as soon as yesterday.
And we are also supporting a one-stop shop. Hatutaki kulipa CEO 1.3 million, CEO mwingine 1.3 million, CEO mwingine 1.3 million, na board of directors wanalipwa millions of shillings at the expense ya kulipa wasanii pesa. I want to finish by saying hakuna msanii ambaye ako hapa amepata royalties zake.
As the DCI and anti-corruption goes to MCSK, the whole board and the management, the CEO and the board, to step aside as they are being investigated. Number two, we are requesting KECOBO and the government to nominate interim committee of like-minded people with representatives of the government to manage this period of transition as MCSK is being investigated, and for those who will be found guilty wapelekwa kotini mara hiyo hiyo na warudishe pesa yote mpaka ya wale watu walikufa.
Tunataka kuambia Ezekiel Mutua bila kumuogopa, we are coming for you. We are coming for you, Ezekiel Mutua. Kwa sababu uliingia MCSK ukakuta MCSK iko mzuri, ukakuta mwenzako ambaye ni chairman. Kazi yenu ni kumanipulate members. Tuliwauliza pesa za members ziko wapi? Hatukukaa mkatuandikia barua za kutotoa kwa chama.
Tukiachana na hayo, serikali kuu kupitia